Magufuli oye! Bado Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, Mkuu wa Mkoa Erasto Sanare, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI ndugu yetu Jafo, Waziri wa Mambo ya Nje kaka yetu Kabudi, Katibu Mkuu TAMISEMI, Mstahiki Meya, viongozi wa dini, wabunge, wananchi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza nasema karibu sana Morogoro. Tumefurahi sana leo ujio wako, na pia tunakupongeza sana kwa ushindi mkubwa ambao umeupata katika urais. Nakumbuka tulivyokuwa Kilosa, nilikuahidi Morogoro mjini ulitusaidia kwenye shida ya moto. Ulituma ambulance chungu mzima, ulituma helikopta kuwasaidia wananchi wa Morogoro walipopata na janga la moto. Nikakwambia, na ukatuma na malori mawili ya masanduku ya madawa. Nikakwambia hayo masanduku yatarudi na kura. Umepata asilimia 96.6 Morogoro mjini. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutupatia bilioni 17 kwa ajili ya soko letu hili la kisasa ambalo kwanza lilikuwa soko la kizamani, lakini lina changamoto nyingi ambazo wewe mwenyewe ulishuhudia ulipoingia ndani, ulisikia. Soko ni zuri na wananchi wa Morogoro wameona maendeleo yao ya nchi yao ukiongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Lakini changamoto zilizokuwepo bado nyingi, na hasa changamoto zingine ambazo Mheshimiwa Rais hukuzipata ndani ni kuzuia bodaboda, bajaji, daladala kuingia kushusha wateja humu ndani. Sasa ninajiuliza, soko litaendeshwaje bila wateja? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hiyo ndiyo changamoto nyingine. Changamoto nyingine iliyokuwepo kwa wananchi wa jimbo la Morogoro mjini, ambaye leo wanaamini kipenzi chao huko hapa utawatatulia. Lingine ni wafanya biashara ndogo ndogo, na hasa kina mama wanaouza biashara ndogo ndogo na wenye vitambulisho vya urais. Mheshimiwa, niseme wananyanyasika sana. Wanakata vitambulisho, lakini wao wakiamka asubuhi wao na mgambo, mgambo na wao. Naamini Mheshimiwa Rais, kipenzi chao wananchi wa Tanzania na wa Morogoro, kero zingine ni hizo. Mheshimiwa Rais, tuendelee kukushukuru kwa miradi mingi hapa Manispaa Morogoro. Mimi katika ubunge wangu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Rais, kila tunachoahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukiongoza wewe mwenyewe inatekelezeka. Tukiwaahidi wananchi, tumewajengea stendi ya kisasa na wewe mwenyewe ukatufutia deni la bilioni 24. Leo stendi iko katika halmashauri yetu ya manispaa. Mheshimiwa Rais, tuna mradi wa maji ambao tulioupata wa bilioni 185 kama mkuu wa mkoa alivyoshaeleza. Lakini pia tuna mradi wa maji Huko Kihonda ambao unahudumia Kihonda pamoja na Lukobe, kuna kero kubwa ya maji. Pale kuna mradi wa maji wa bilioni 2.2. Tumepewa milioni 100. Na sehemu ile inahudumia eneo kubwa ya viwanda na eneo kubwa ambalo sasa hivi kuna SGR stendi yake iko pale. Huo mradi utasaidia maeneo yote haya kuhakikisha na wananchi wenyewe kupata maji. Bado tunadai bilioni 2.1, Mheshimiwa Rais. Waswahili wanasema ukimwona jumbe mweleze shida yako hapo hapo. Tunaomba bilioni 1.1 tumalizie mradi huu. Watakaoshuka kwenye SGR wanakoga pale. Mheshimiwa Rais, sina mengi ya kusema. Niendelee kukupongeza kwa kazi nzuri unaoendelea kuitumikia Tanzania, na sisi tuko na wewe pamoja, na tunakushukuru sana kututembelea Morogoro hii. Asante sana.